Naam, mtazamaji, uchaguzi umefanyika jana. Uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika jana, lakini eneo mengi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamelalamika kupitia taarifa yao ambayo ilitolewa jana mchana. Walitoa taarifa ambayo wakiwa wanalalamikia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza kama ambavyo taarifa yao inasema. Nafikiri mwenzangu ataisoma ili tujue pengine na sisi ya ambayo nafikiri unaweza kuisoma mwenyewe.
Taarifa kwa umma. Matukio mbalimbali ambayo yametolewa taarifa mpaka muda huu wa saa 4 kamili asubuhi leo tarehe 27 Novemba 2024, siku ya kupiga kura. Uchaguzi wa serikali za mitaa. Mauaji. Tumepokea taarifa za viongozi wetu kuuawa usiku wa kuamkia leo kama ifuatavyo. 1. Jimbo la Manyoni Mashariki. Katika kata ya Mkwese, kitongoji cha Standi, jana usiku mgombea wetu wa nafasi ya uwenyekiti kitongoji cha Stendi alivamiwa nyumbani kwake na watu waliofahamika kuwa makada wa CCM. Ndipo ukatokea mzozo mkubwa. Polisi walifika nyumbani kwake na kumpiga risasi ndugu George Juma Mohamed na kufariki dunia. Namba 2, Jimbo la Tunduma, usiku wa kuamkia leo kiongozi wetu Steven Chalamila alivamiwa nyumbani kwake usiku na kukatwakatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake na umauti kumkuta. Karatasi za kura kukamatwa. Namba 1, Chato. Karatasi za kupigia kura zimekamatwa kata ya Nyarutembo, kijiji cha Nyantimba, kituo cha kupigia kura Nyantimba, maboksi 6 yenye kura ambazo zimechapishwa tayari kwa wagombea wa CCM zimekamatwa kituoni hapo na wananchi. Polisi wamefika na kuwakamata viongozi wetu na wameondoka na maboksi hayo yenye kura ambazo zilishapigwa tayari. Namba 2, Bariadi mjini, kata ya Malambo, mtaa wa Nyashanda, zimekamatwa kura ambazo tayari zilishapigwa kwa wagombea wa CCM wa mtaa huo. Msalala 3, kata ya Bugarama, kijiji cha Igudija, mpaka saa 4 asubuhi hawajaanza kupiga kura kwani hakuna karatasi za kura na za kura za nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, na kwenye vitongoji karatasi zimechanganywa na kitongoji A kupelekwa kitongoji B. Mfano kitongoji cha Isaka zimepelekwa za kituoni cha Igudija.
Ni taarifa ambayo ilitolewa jana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo taarifa ambayo ilikuwa inaonyesha matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea. Itakumbukwa jana uchaguzi ulifanyika ambapo kila eneo kwa maana ya mtaa, kitongoji, kijiji, uchaguzi ulikuwa unafanyika hapo jana, na matukio yamekuwa yakiendelea kutangazwa kwenye maeneo yake, kwenye maeneo tofauti tofauti. Sijajua kama mwenzangu alienda kupiga kura jana.
Hapana, kwa kweli mimi sikuenda kupiga kura jana.
Kwa nini?
Kwa sababu mbalimbali binafsi.
Sababu binafsi.
Yeah.
Pengine kujiandikisha inawezekana.
Ni kweli sikujiandikisha, japokuwa baadhi ya watu walikuwa wanasema kwa huu uchaguzi sio lazima umejiandikisha au sio lazima uwe na kile cha kupigia kura.
Of course, kwani na ni kweli kwa sababu hicho cha kupigia kura kilikuwa kihusiki hata kidogo.
Yeah. Ni sahihi kabisa, yes.
Sio kwa sababu wewe ulikuwa unatakiwa kwenda wewe kama wewe. Kwa mazingira hayo ni kwamba uchaguzi umefanyika, lakini kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo mimi binafsi naweza nikayatafsiri kwa namna ya tofauti kabisa.
Kivipi?
Kwa sababu sisi tunaamini uchaguzi ni amani, kwa sababu unaenda kuchagua viongozi ambao wanapaswa kuongoza kwa wakati ambao unakujia mbele.
Sawa.
Kweli.
Kwa mfano kama saizi uchaguzi ukifanyika leo ni mpaka 2029 ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
29 tu. Sawa.
Sasa hizo taarifa ambazo Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamezitoa, sijajua labda kama wenzetu, kama vyama vingine vimeweza kutoa hiyo nani, hiyo kutoa hiyo taarifa yao kuonyesha hayo matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza. Mimi binafsi sijaipata. Mwenzangu labda utakuwa umeipata maeneo yoyote.
Hapana, sijapata sehemu yoyote.
Na kuna sehemu nilikuwa napita leo kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa napita nimeona kuna chombo kimoja kimeripoti kwamba vyama 14 vya upinzani vimeripoti kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki.
Ikiwemo ACT Wazalendo.
Sasa sijajua.
Nilipita jana katika mtandao wa X nikakutana na hiyo taarifa, wanalalamika wa ACT. Afu akatokea mmoja akasema, nashangaa kati ya vyama vya upinzani vilivyojitokeza na kulalamika na kusema na kusifia kwamba uchaguzi ni wa huru na haki ni ACT Wazalendo.
Sasa
Sasa tena ukisema kutakuwa na malalamiko mengine sidhani.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa yake ya jana kwamba kuna watu wameuawa, kuna watu wamekufa na kuna kura zimekamatwa.
Ni kweli.
Sasa mimi napata ukakasi sana kwamba inawezekanaje wengine wanalalamika alafu wengine wanasema hakuna nani, hakuna tatizo lolote ambalo yaani uchaguzi ulikuwa ni huru na haki.
Hakuna machafuko.
Sasa ukijaribu kujiuliza tafsiri yake tuseme nini? Tuseme kwamba Chadema ni waongo?
Kwa jinsi nilivyojaribu kupitapita kwenye mitandao ya kijamii, nimeona baadhi ya watu wakizungumzia kuhusiana na uchaguzi, wanasema hamna. Kuna mtu mimi nilipiga simu nikawa naongea naye, akasema, nikamwambia wewe unajua huu uchaguzi haujawa huru wala na haki? Akasema hapana. Nikamwambia hivi unavyoona kuna mtu mimi ametoka kuongea na dada, kuna hela nitakuwa nimpe, nimuulize kama ameipokea, nilimuingizia kwenye akaunti yake. Sasa nataka kumpigia, akasema huyu mtu yuko busy, ni wakala, alikuwa anasimamia kituo fulani huko. Sasa katika kusimamia amesema mpaka saa 4 kulikuwa na fujo, watu wanapiga kelele mle ndani, anasema ukweli kura zimeibwa,
Kura zime.
zimeibiwa nyingi tu. Yaani amesema kuna kitu kilichofanyika kufeva chama fulani kipite na chama fulani kidondoke.
Unafikiri haya mambo ni mpaka lini? Kwa sababu imekuwa ni malalamiko ambayo haya kila mwaka yamekuwa yakijitokeza. Kama utakumbuka 2019 Chadema walisusa uchaguzi ni sababu ya haya mambo haya michakato ya kiuchaguzi, michakato ya kiuchaguzi.
Hayaishi uchaguzi. Ndio.
Na bahati mbaya sana au bahati nzuri jana kuna maeneo ambayo mimi mwenyewe nilienda kupiga kura. Kama utaona mimi nilienda kupiga, yes, mimi nilienda kupiga kura.
Inaonekana
Ni asante, mimi nilienda kupiga kura, nilipiga kura yangu na nilitimiza haki yangu ya kikatiba.
nikupongeze, hongera sana. Umetimiza wajibu.
Mimi nimetimiza wajibu wangu. Kiujumla tu ni haki ya kikatiba ambayo niliitimiza jana.
Ni sawa.
Lakini moja ya changamoto kubwa ambayo niliiona, majina ya watu yalichanganywa sana.
Watu wapi wapiga kura?
Yani wapiga kura naweza nikasema. Na ndio maana kwa tathmini mimi binafsi ya haraka haraka, watu hawakujitokeza kupiga kura.
Sawa. Hawakuwa wengi.
Hawakujitokeza kupiga kura. Kwa sababu kama kituo ambacho nilikuwa mimi, kuna wapiga kura 1080, lakini walioenda kupiga kura ni watu 600.
Ni kweli. Sawa.
Kutoka 1080 wameshuka, yes, 600, sio 600.
680. 1080 wamepiga watu 6,000. 600.
Hao ndio waliopiga kura.
Ina maana hapo 1,400
Watu 400, 400 plus, 400 kama 80 hivi hawajapiga kura.
plus hawajapiga kura.
Unaweza ukajiuliza
Mi kwa palipokuwa naishi, panapoishi kuna brother fulani hivi kama nimemuuliza, kaka uendi kupiga kura? Akasema mimi yoyote atakayepita ni huyo huyo tu. Mimi siendi kupiga kura.
hiyo na sio huyo tu, jamii imekuwa hivyo.
Wapo wengi. Wapo wengi.
Yaani ni kama jamii imeharibika. Na mimi najaribu sana kujiuliza kwamba Nini jamii inaweza kuwa imebadilika namna hii? Ninachokiona, jamii imebadilika kulingana na matendo ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kwa mfano, hivi wewe umeenda kupiga kura, jina lako liandikishwa kituo A, hujalikuta kituo A, wanakwambia kalitafute kituo B.
Ni sawa. Sawa. Umekuta kituo B.
Tafsiri yake ni nini?
Na nafasi yangu pale imechukuliwa na nani sasa?
Sasa hilo ni swali ambalo mimi na wewe tujiulize kwamba kile ambacho jina lako lilikuwa hapo, ni nani aliyechukua hiyo nafasi yako wewe?
Hapo sasa pengine tunaweza kuchukulia ile na
Sasa hayo tukirudi kwenye hayo matukio ambayo maeneo mengine jeshi la polisi limekiri wazi kwamba kuna watu wamekufa.
kwamba kweli
Kwa mfano kama Tunduma, jeshi la polisi limekiri kwamba kuna mtu amekufa, na maeneo haya mengine ambayo hayo matukio ya mauaji yametokea. Na hayo ni machache tu ambayo yalitokea pengine asubuhi, kufika jioni sasa hatujui ni lipi ambalo
sawa mpaka jioni, maana ni process zimeendelea mpaka saa 4 si saa 5 usiku.
saa 4 usiku sasa nilikuwa nafuatilia taarifa moja kutoka Kyela.
Yes.
Nakwambia mpaka saa hizi tunazungumza na wewe kuna watu wanakimbia makazi yao.
Bado kwa ajili ya
Sasa ndo tuulizane mimi na wewe, ina maana ikifika uchaguzi watu wawe wanakimbia makazi yao? Sasa utakuwa ni uchaguzi wa aina gani?
sasa sio uchaguzi, maana mtu hana uhuru sasa.
Sasa ndio maana nimesema kwamba tunaweza tukawa tunaweza nikasema tunaweza tukawa tunafanya mambo yale yale, alafu tunaweza tukawa tunafanya kwa mazoea kwamba kwani watafanya nini? Hata tukifanya hakuna kinachojitokeza. Na ndio maana kadri siku zinavyozidi kwenda, idadi ya watu kujitokeza kupiga kura, idadi ya watu kujiandikisha inapungua.
Inapungua,
Na usione kufika mwakani idadi zaidi ikawa inazidi kupungua.
ikapungua zaidi. Yes,
Watu ni kama wanakata tamaa.
wamechoka,
Yaani kama watu wameshaanza kukata tamaa, hawana mwanga, hawaelewi kipi wafanye,
hawaoni mwanga, hawaelewi tena. Yaani mtu anakuwa anawaza kwamba hata nikienda kuchagua ni wale wale, nitamchagua mtu fulani kwa sababu hapa anaongea hivi na hivi, akishashika naye madaraka anabadilika.
ni wale wale, kwa sababu sasa wakati hayo yote yanatokea, tukiwa upande huo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema,
Sawa.
kimetoa taarifa kupitia mtandao wao wa X, imetoa taarifa kwamba kesho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakuwa na kikao cha kamati kuu. Kikao cha kamati kuu ambacho kitaketi hapo kesho. Sasa nilikuwa najaribu kufuatilia taarifa yao hapa kupitia kwenye mtandao wa X, ambayo inasomeka kama ifuatavyo kwamba taarifa kwa umma tarehe 28 mwezi wa 11 2024, kikao cha dharura cha kamati kuu. Taarifa hii inasema kikao cha kamati kuu ambacho kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema itakutana katika kikao maalum cha dharura kesho. Kwa kesho bana Chadema wanakaa kikao baada ya ile taarifa ya jana kuonyesha yale matukio ambayo yametokea, ambayo yalitokea jana.
Kama yameendelea siku ya uchaguzi.
Kesho siku ya uchaguzi jana kuna matukio yale kama ulivyoeleza wewe awali kwamba kuna matukio yalijitokeza na umesoma taarifa ya Chadema hapo.
Sawa.
Lakini sasa leo kupitia mtandao wa X Chadema wametoa taarifa yao ambao wameujulisha umma kwamba kesho watakuwa na kikao cha kamati kuu.
Sawa.
Kikao cha kamati kuu ambacho kitafanyika kesho Ijumaa tarehe 29, sio?
29. Kesho ni 29.
Tarehe 29.
Yes.
Ya kikao hicho kitakuwa na ajenda maalum moja.
Moja tu.
Kwa mujibu wa taarifa yao, ikiwa ni kujadili yale yaliyojiri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika. Anasema taarifa hiyo inasema kikao hicho kitakachokuwa na ajenda maalum yaliyojiri kwenye kinachoitwa. Hebu ifikirie, yaliyojiri kwenye kinachoitwa.
Yaliyojiri kwenye kinachoitwa.
Labda kama hatujaendelea mbele kwenye kinachoitwa
Kinachoitwa. Kwa hapo
kuna kitu ndani yake.
kuna kitu kimefungiwa hapo kwenye box.
Sasa taarifa yake ikiwa inaendelea, ikiwa imekolezwa kwa wino mwekundu.
Kuonyesha msisitizo.
Anasema kuonyesha msisitizo wa hicho kinachoitwa, sawa, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024, na hatimaye kitatoka.
Okay. Sawa.
Yeye anasema na hatimaye kutoka na msimamo wa chama
Baada ya kuzungumza kwenye kikao, kwa tuseme baada yatakayojiri kwenye kikao.
baada ya kile kikao sasa. Kwenye hicho, yes, kwenye hicho kikao.
Sawa.
Sasa watakuwa na neno bwana, ambapo wanasema kikao hicho kitatoka na kauli moja. Sasa hiyo kauli itakuwa ni kauli gani? Anasema kikao hicho kitaongozwa na mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe.
Itakuwa live au ndo
Sasa kwa kweli hawajasema kwamba kitakuwa live ama kitakuwaje, kwa sababu sisi na sijui, ila ni kikao ambacho watajadili wenyewe jana.
kitakuwaje? Na kinakaliwa wapi? Hawajabainisha. Ila hawajabadilisha, hawajabainisha.
Hawajabainisha kwamba ni kikao ambacho kitafanyika kwa namna ipi. Sio unajua saizi bwana mambo yamerahisishwa.
Maybe wanafanya siri au
Sasa mimi sijui, na saizi unajua mambo saizi ni kidigitali, pengine wanaweza wakafanya kidigitali, pengine wanaweza wakakutana moja kwa moja.
yeah, online. Okay, sawa.
Lakini kwa udharura huu, na taarifa imetoka leo, na ukumbuke Tanzania ni kubwa na Chadema inawakilishwa na viongozi kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti.
Na kweli. Na watu wengi.
Kama nitakuwa sawa sawa, Chadema wana viongozi wa kanda, ambapo Chadema wana kanda 10, kanda ya Pemba, kanda ya Kusini, kanda ya Kaskazini na zingine, lakini zipo 10.
Sawa. Na mashariki
Yes, sasa ukifikiria hawa watu watoke kwenye hayo maeneo yote, tafsiri yake ni kwamba
wakusanyike sehemu moja inakuwa vigumu.
utapata majibu mwenyewe.
Alishapata
Kwa sababu utapata majibu mwenyewe. Sasa anasema kauli hiyo, chama hicho kitatoka na kauli moja ya chama.
moja.
Sawa? Kitatoka na kauli rasmi ya chama ambayo itatolewa baada ya kikao hicho. Sawa?
Yeah.
Anasema imetolewa leo Novemba 28, 2024 na imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje John Mrema. Kwa bana, Chadema atakuwa na kikao kesho.
Kesho.
Wanajadili nini kwenye hicho kikao sijui.
Hatujui.
Lakini nikukumbushe, nimesema kuna sehemu nimepita. Vyama vya upinzani vimesemaje?
Yes.
Vimesema uchaguzi ulikuwa huru na haki.
Na lakini ngoja niulize, inakuwaje asilimia kubwa ukisikiliza maoni ya watu tofauti tofauti, huu uchaguzi asilimia kubwa waliopita ni wa chama kimoja?
Ngoja.
Kwa nataka kuniambia maeneo yote asilimia kubwa ni chama kimoja tu kinachokubalika. Kwa hivyo upinzani hamna hata kimoja kinachokubalika kwenye vijiji, vitongoji, au ni sera za wagombea wenyewe zimefanya wakose nafasi?
Nikuulize swali.
Niulize.
Utajiuliza kwa nini nakurudishia swali.
Sawa.
Lakini unapaswa kujiuliza kwa nini mauaji?
Sawa. Kwa nini mauaji?
Kwa nini mauaji? Kwa nini kamatwa kura feki?
Hapo.
Lazima tujue, kwa sababu swali lako linaweza likatupa majibu kulingana na swali nilokuuliza. Kwa nini mauaji? Mimi na wewe tunaweza tuka na swali la kujiuliza.
Mauaji yanatokea kwa sababu fulani.
Kwa nini mauaji siku ya uchaguzi?
Siku.
Ya uchaguzi.
Lakini sio siku tu, hata kabla.
Hata kabla. Lakini kwa nini jana? Kwa nini siku ya uchaguzi?
Kwa nini mtu anauawa?
Na anayeuawa wengine wamesoma hapo ni viongozi wa wanachama wa Chadema.
Kitu. Ni wenye viti?
Umesikia sehemu yoyote kwamba chama kingine chochote mtu amekufa?
Hamna.
Kwa nini Chadema?
Alafu kiongozi sio raia, kiongozi.
Yes, sio raia, kiongozi. Unaweza ukatuambia.
Hapo sasa ni jambo la kufikirika kidogo.
Ndio maana nimesema ukiniambia kwa nini maeneo yote mengine kwa nini inaonekana asilimia kubwa wamepita wa chama fulani.
Wamepita chama fulani. Okay, sawa.
Na sio chama fulani kwa sababu sio dhambi. Wamepita ni wa chama cha Mapinduzi, ndio?
Yes.
Ndio maana tunakuuliza kwa nini wao.
Na kwa nini sio
Ukifuatilia taarifa ya Chadema, ukifuatilia vizuri, wanasema hii ya kwanza iliyotolewa juzi.
Hii sawa.
Jana, yes, jana iliyotolewa jana tarehe 27.
Jana tarehe 27.
Imesema watu wanaosadikika ni wanachama wa chama cha, yes, ndio waliofanya nini?
CCM waliofanya hayo matukio. Lakini wait kidogo. Kuna taarifa fulani ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mama mmoja, nimesahau ni wapi, lakini Maana sikuifuatilia kiundani. Kuna mama mmoja alienda kwenye kituo fulani cha kupigia kura na ikawa inaonekana kulikuwa na wakaanzisha fujo fulani. Sasa ukisikiliza kwa maoni ya wengine wanasema haya matukio wanatengeneza tu wanachadema wenyewe, lakini wengine anakwambia hiyo hapo imetokana, pengine yule alitaka aone nini kitafanyika akifanya fujo, na ikaonekana kuna askari mmoja aliyeingilia kwenye hiyo fujo.
Kwa hiyo ni
Baada ya kufanya kitu akawa anamwangalia tu. Mimi sijaiangalia mpaka mwisho, sijajua kama labda mwenzangu umeifuatilia hiyo video.
mimi ninachoweza nikajibu. Kwanza mtu akikwambia inaonekana Chadema ndo wanafanya fujo. Mimi bana ni muumini wa haki.
Sawa.
Sawa. Mimi ni muumini wa haki. Haijalishi ni nani ana haki yake inavunjwa.
Okay.
Haijalishi ni nani. Lakini inapoonekana watu fulani peke yao ndio wanaolalamika, lazima ujiulize, kwa nini wao?
Kwa nini? Kwa nini sio wa vyama vingine?
Kwa nini sio wa vyama vingine?
Kwa nini Chadema tu?
Ndio nataka nikuulize, kwa nini wao? Hata mtazamaji pia anaweza akajiuliza, kwa nini Chadema peke yake?
Kwa nini wengine wapo kimya? Lakini hapo
Kwa nini wengine haionekani wengine wanapata shida hii?
kwa mimi kama mimi ninapofikiria, pengine inategemeana na mtu anaamini nini. Kuna mwingine ashajenga ile hofu, pengine nikifanya hivi kuna kitu fulani kinaweza kanikuta.
Tuna mambo kadhaa. Ukiachana na CCM, chama kinachofuata sio?
Sawa. Chadema.
Nategemea mtu wa CUF atalalamika.
Hapana.
Hivyo kwa mfano sisi hapa Mbeya, CUF wamesimamisha maeneo mangapi? Na wameibiwa maeneo mangapi?
Sijafuatilia.
Mimi nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana.
Wa uchaguzi.
Mimi nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia kwa nini Chadema ndio wanaolalamika, mimi nitakwambia tu kwamba hicho ndicho chama kikuu cha upinzani kuliko vyote, kwa sababu na ndio maana kinalalamika, na ndio maana kinalalamika hayo mauaji ya watu wao.
Kuliko vyote. Na ndio maana
Unaweza ukajiuliza, kwani kuna mtu amekanusha kwamba hawa watu hawajafa?
hamna alijathibitisha.
Jeshi la polisi limethibitisha, si limethibitisha kwamba hawa watu wamekufa, si ndio?
Ni kweli. Ndio.
Sasa utaniambiaje Chadema ndio wanaolalamika ikiwa ni kweli watu wao wamekufa? Unataka wasilalamike?
Au kulalamika lazima.
Sasa
Kudai haki.
na bahati mbaya tu nahisi kama tunaishi kwa mazoea.
Kweli.
Ni kama tunaishi kwa mazoea kwamba watu wanalalamika, watu wanalalamika, siku zitapita, sio?
Mambo yataenda yatasonga mbele.
Tumekuwa wafuatiliaji wazuri sana wa mambo ya watu wengine, hususan wa chaguzi za maeneo mengine, sijui Kenya, sijui Zambia, sijui Marekani, sijui. Tumekuwa wafuatiliaji wazuri sana. Lakini sisi wenyewe hapa ndani
Tanzania
watu wanajifanya wajui.
wanaogopa.
Sio? Sasa wanaogopa nini?
Mimi nachukulia ni uoga. Kuna wengine wanaogopa tu.
Lakini si tunakubaliana kwamba nchi yetu ni ya kidemokrasia?
Na hamna demokrasia kwa sasa.
Umekataa.
Nakataa.
Kwa nini unakataa sasa?
Hakuna uhuru.
Uhuru wa nini?
Nikikunukuu mara kwanza umesema wakati jana kuna watu wamelazimika kutokulala nyumbani kwake. Kwa nini usilale nyumbani kwako kama kuna demokrasia na amani?
Sasa inategemeana ulikuwa unafanya nini?
Si ni mgombea. Sasa kwa nini mimi mgombea sina haki ya kugombea?
Unafikiri kuna haja ya kubadilisha
Mfumo wa
mfumo mzima wa uendeshaji wa chaguzi zetu?
ikiwezekana, kama inawezekana.
Sio kwamba haiwezekani, kwa sababu tupo kwenye teknolojia, sio?
Sahihi, sawa.
Tunakubaliana. Sasa mkiwa kwenye teknolojia, tafsiri yake ni kwamba mna uwezo wa kuendana na teknolojia, sio?
Sawa.
Hivi wenzetu wanawezaje?
Nishakuelewa unakoelekea. Kwamba nishakuelewa unakoelekea.
Mimi nitaka kujua tu wenzetu wanawezaje, kwa sababu kama unamkumbuka mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali anaitwa Profesa Assad, aliwahi kusema, kama nitakuwa na mnukuu sawa sawa, alisema yeye Alisema mimi siku nchi hii itakapoenda kwenye mfumo wa kupiga kura kwa njia ya kimtandao ndipo atakapoenda kupiga kura yeye.
Nishakuelewa, ndio. Sawa. Electronic kimtandao. Yeye kama yeye. Kwa ina maana yeye mpaka sasa naye ana ile notion ya watu kwamba hamna haja ya kupiga kura.
Yes, hamna. Sasa ndio maana nimesema hivi, hatuwezi tukaishi kwenye kile alichokisema huyu bwana kwamba hatuwezi tukaenda kwenye huo mfumo wa kiteknolojia.
Inawezekana. Inawezekana.
Shida nini?
Ni system tu. Yaani shida ni system kukubaliana na hicho kitu. Kumbuka si wewe unayepitisha.
Sasa kwa nini wakatae? Kwa nini wakatae?
Kwa nini wakatae? Sasa wanaangalia maslahi kwanza kwao. Anajua hiki kitu nikipitisha kitani affect, na ndio maana wapitishi.
Hivi kwani nchi tunaamini sisi wa Tanzania sisi tunapenda demokrasia.
Ni sana tu.
Sisi nchi yetu si ni ya kidemokrasia.
Yeah.
Sasa kama nchi yetu ni ya kidemokrasia, nini kinatutisha?
Kututisha. Kinachotutisha asilimia
Yaani kama tunaweza tukatumia gharama kubwa kwenye jambo ambalo tunaiaminisha dunia.
Yes.
Ya, mimi nafikiri kuna haja ya kubadilisha mifumo ya kiuchaguzi. Na naamini hatuwezi kwenda huko, lakini kwa maoni yangu, hata kama hatutatumia mfumo huu wa kielektroniki, hata kama hatutatumia huo mfumo wa kisasa, lakini kuna haja ya kuwa na mifumo mizuri ambayo itaonyesha yani itasapoti ile hali ya upigaji wa kura, kwa sababu ukitazama ni wazi kwamba watu hawana imani tena na mifumo yetu ya kiuchaguzi.
Support. Sawa.
Na bahati mbaya sana mifumo hii ya kiuchaguzi kwa katiba yetu inasimamiwa na mtu mmoja kwa sababu
Moja. Ambaye ni nani?
ni rais,
Okay. Yeah.
sio kwamba yeye anakuwa kwenye kituo, hapana, lakini yeye ndiye anayeteua.
Yes.
Kwa mfano, ofisi ya TAMISEMI ipo chini yake, ofisi ya rais
Sawa. Ipo chini yake.
TAMISEMI ipo chini yake. Sasa ukiangalia anayemteua waziri wa TAMISEMI ni yeye mwenyewe, sio?
Yes.
Yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, si ndio?
Yes.
Alafu aliyemteua ni mwanachama wa nini? Wa Chama cha Mapinduzi.
Wa Chama Mapinduzi.
Alafu yeye anayesimamia hiyo TAMISEMI.
Wa Chama cha Mapinduzi.
TAMISEMI na watendaji wote.
Wa chama kimoja.
Sasa sijui ni watendaji wote wapo chini ya TAMISEMI.
Okay.
Sawa? Ndio maana utasikia ofisi ya Rais management sijui na utumishi na nini. Wote wanakuwa yote ipo chini ya TAMISEMI.
Chini ya rais. Na TAMISEMI ndio ime cross cutting katika kila kona.
Na TAMISEMI hiyo hiyo na TAMISEMI hiyo hiyo ndio kuna watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa.
Yote.
Sawa, wote wako chini ya nini? Wote wako chini ya TAMISEMI.
TAMISEMI.
Na ndio maana hata walimu wenyewe ajira wanaombaga TAMISEMI, sio?
TAMISEMI. TAMISEMI. Yes.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa mfumo huo huo, watu draft nzima, namna gani uchaguzi utasimamiwa, sijui na nini, watu mambo gani, namna gani tutaenda, mfumo mzima wa kuandaa hiyo michakato ya kiuchaguzi ipo chini ya nini?
Mchakato wa uchaguzi. Ya TAMISEMI.
Ipo chini ya TAMISEMI. Tunazungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa?
Yes.
Kwamba mfumo mzima upo chini ya TAMISEMI. Sasa TAMISEMI ipo chini ya mtu huyu mmoja ambaye ni nani?
Mmoja. Rais.
Ambaye ni rais. Na sio kwamba eti yeye ndo anayehangaika. Sawa? No. Yeye anamteua waziri wa TAMISEMI.
Msimamizi. Waziri. Kusimamia.
Waziri wa TAMISEMI anaenda kusimamia wote huku chini. Sasa unajaribu kujiuliza, kuna vyama vya siasa
Yes.
tofauti tofauti, ndio?
Yes.
Lakini huyu waziri ni mwanachama wa
Chama fulani.
chama fulani, sio?
Yes.
Chama X, ambacho sasa na yeye anaenda kuwatuma watu wakasimamia uchaguzi, na chama X kinashiriki kwenye nini?
Na anatambulika kabisa. Kwenye uchaguzi ambacho ni chake.
Kwenye uchaguzi ambacho ni chake.
Na yeye hawezi kukubali kishindwe au kianguke.
Sasa Huko sisemi. Nafikiri mtazamaji naye inabidi ajiulize kwamba tafsiri yake ni nini?
Yes.
Wote hawa watendaji sijui ni yeye
Anaoperate mwenyewe.
ana operate yeye. Ndio utawakuta wakurugenzi sijui.
Wa wizara
Utakuta wakurugenzi sijui, utakuta sijui. Unakuta wote hawa hapo chini
chini ya TAMISEMI wizara wanaongoza.
ya TAMISEMI, alafu wote wanasimamia masuala ya kiuchaguzi. Kivyo vyote vile hawa watu sina hakika sana kama unaweza kukubali mtu mwingine ashinde au atangazwe.
Hawezi. Kila mtu.
Mimi binafsi kwa sababu tunazungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao upo chini ya TAMISEMI, nafikiri ili pengine kusiwe na hizi changamoto.
Yes.
Nakumbuka 2014, 2014, 2013 kulikuwa na mchakato wa katiba mpya ambapo kama mnakumbuka ile tume ya Jaji Warioba, yes, tume ya Jaji Warioba ambayo ilikusanya maoni kwa wananchi.
Katiba ya Warioba. Yes. Sawa.
Nafikiri baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu ni kuhusiana na haya masuala ya kiuchaguzi, ambapo tulipaswa tupate katiba mpya ambayo wasimamizi wote wa hizi chaguzi wote wangekuwa wana kwanza yani kama mtu
Sawa. Anaomba kusimamia
anaomba na anafanyiwa usaili alafu ndo anaenda kusimamia uchaguzi, tofauti na sasa ambapo kila mtu anaamua kile anachokiona.
interview.
Na vile vile nafikiri haya unayoona leo sije ukashangaa yanatokea hata mwakani pia.
Tushazoea.
Sasa unajua madhara ya kuzoea.
Sawa, yana asali, yanaiva.
Muogope sana. Muogope sana. Muogope sana mtu ambaye amejikatia tamaa.
Kweli, siku akiamka.
Mtu aliyejikatia tamaa mimi namfananishaga na kichaa.
Cha au kondoo aliye.
No, mimi nafananishaga na kichaa. Kichaa mnaweza mkawa mnatembea hivi. Sio?
Mmeongozana mnapiga story.
Sometimes mnaweza msio mmeongozana. Mnaweza mkawa mna sababu huwezi kupiga story na kichaa.
Yeah. Kuna wengine wanaongeaga.
Mnapita sawa, lakini mkiwa mnaongea hapa akigeuka nini kinafuata? Dakika mbili si hayupo. Sio wa kwako tena, sio rafiki yako tena, sio?
Anakugeuka
Ndicho ninachokiona.
kwa mwakani.
Sio kwa mwakani.
Au mbeleni.
Mbeleni.
Okay, sawa.
Ndicho ninachokiona kwamba huyu mtu aliyekaa kimya leo, kesho yake inaweza ikawa na mambo magumu zaidi, kwa sababu siku akiamua, akishanyanyuka tu siku moja tayari kila kitu kimeshaharibika.
Na kumzima inakuwa ngumu.
Kumzima inakuwa ngumu sana. Inakuwa ni ngumu kwa nini? Ni kwa sababu amelalamika moja, amelalamika mbili, amelalamika tatu, amelalamika nne.
Kimya, hajatekelezewa
Baadaye anasema sasa nimesema. Nimechoka, sio?
maamuzi yangu sasa
Hutakuwa na uwezo wa kumzuia kufanya tena. Sababu ataamua tu.
kufanya chochote.
Si nimesha jamani, nimeshasema. Nimesema mara ya kwanza, nimesema mara ya pili, nimesema mara ya tatu. Nifanyaje?
Nilikuwa napitia mtandao wa YouTube. Kuna nabii mmoja alikuwa anaeleza ameonyeshwa maono fulani.
Manabii tena.
Nabii wanaotabiri future ya Tanzania itakuwaje kwa mbeleni.
Nafikiri hapo siyasema.
Huko hatusemei na mimi sitaki kusemea, ila ninapotaka kuzungumza ni hapa tunachukua kidogo kwenye comment.
Kwenye comment
Kulingana na ulivyokuwa unaongea hapo.
kwamba watu wakichoka nini kinafuata?
Wakichoka nini kinafuata?
Okay?
Mtu mmoja akawa amecomment akasema, ogopa sana mtu aliye kimya. Ogopa sana mtu aliye kimya, kwa sababu siku akija kuamua. Kwa mfano kama hivi wa Tanzania saizi wanaongea, hamna kinachofanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku akija kuamua kuingia barabarani, hata hao wanajeshi, sijui polisi, maaskari hawataweza kuwanyamazisha.
Lakini hivi kwani hivi Tanzania wamewahi kuingia barabarani?
Hawajawahi.
Maybe tu hii iliyotokea kidogo ile ya Chadema.
Wewe hutaki kuniambia ni wapi?
Eh?
Hutaki kuniambia, unataka kuniambia kwamba yani kama hawajaingia, kama hawajawahi, basi wameridhika na utawala uliopo.
Tanzania. Hawajalizika na wanalalamika. Yaani kuanzia yule mdogo
Wanalalamika wapi? Wanalalamika wapi? Ni mambo mangapi ambayo yamelalamikiwa na yamefanyiwa kazi?
wanashindwa.
Hivi ndio labda tuanzie hapa.
Yaani ndio maana tukirudi nyuma watu washachukulia tu mazoea, hata ulalamike vipi, serikali haikusikilizi, hakuna utakachosaidika. Kwa ndio maana wanaamua kunyamaza.
Hawalalamiki. Basi hawalalamiki kwenye maeneo husika.
Au unataka walalamike kwa kuchukua nini action?
Nasema basi hawalalamiki kwa maana ya kufikisha eneo husika.
Sasa wanafikishaje? Mtu yuko huko ndani afikisheje sasa kwa watu wahusika?
Wapi? Ndani wapi? Ndani wapi sasa unasemea?
Eh?
Ndani wapi?
Kwa ndio tunafikiri wanaolalamika ni wa mijini tu, vijijini. Eh? Na wengine hapa hapa ila anaogopa. Unajua sasa watu washajenga ile hofu kwamba nikiongea tu vibaya kuhusu kitu fulani lolote naweza likanipata.
Kwa nini uongee vibaya?
Eh?
Kwa nini uongee vibaya?
Haongei vibaya, yaani ni shoti kama akionekana anakosoa.
Kwani kukosoa ni dhambi?
Kukosoa sio dhambi na ni haki yake na katiba inamruhusu.
Katiba, ngoja kwanza. Katiba inamruhusu kutoa maoni yake, si ndio?
Inamruhusu sawa. Lakini sasa sheria haifuatwi. Mtu akitoa yale ya moyoni
Kwa unataka kuniambia anayepaswa kufuata sheria, anayepaswa kusimamia sheria hafuati sheria yenyewe.
hasimamii, hafuati sheria yenyewe. Kwa hiyo watu washajiogopea, na hata ukiwa unapiga story unasema we unaongea una mtu huko mbele wa kukusaidia wewe. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anaamua atulie,
Jamii unataka kuniambia kwamba jamii ni kama imesinyaa.
imestaki.
Yaani ni kama imestaki, haielewi kipi kifanyike na kipi kisifanyike.
Yeah. Yes.
Yaani sijui niiwekaje, lakini kwa namna nilitaka kuiweka kwamba jamii inaenda bora liende.
Bora kukuche, maisha yaendelee
Jambo hili ni baya sana ujue.
sana. Sasa hawana namna, afanye nini?
Na wewe unasema hawana namna.
Eh?
Na wewe unasema hawana namna.
Namna ipo, lakini sasa shida kubwa kwa Watanzania wengi, yaani Watanzania tulio wengi, ni ile hofu. Mtu anaogopa kwamba nikifanya reaction fulani italeta madhara.
Lakini pia lazima tukubali kwamba kuna kitu tunacho sisi wa Tanzania. Kuna ile hali ya ubinafsi.
Yeah.
Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Sisi ni binafsi sana. Tatizo likiwa lako, ila kwako wewe peke yako.
Mimi kama mimi
Sio? Yaani hilo ni la kwako.
nimalizane nalo mimi.
Yes.
Okay.